Ni kulinda uhai wa mwanadamu kuanzia anapozaliwa na kulinda utu wake hata mwisho wa uhai. Lakini wauguzi hawa unaowaona pia ni wasimamizi wakuu wa huduma hizi za afya. Wamefanya kazi kwa weledi, wametoa huduma nzuri, lakini wamefanya kazi nyingine ambazo ziko nje kabisa ya taaluma yao na zimetajwa hapa baadhi. Lakini mimi huwa siachi kuwasifia, wamesimamia mpaka ujenzi wa miundombinu tunayoiona. Wengine ukiwauliza hapa matofali, simenti nini, wanajua inavyotakiwa kuwekwa, mabomba yakaeje na nini, wameshiriki. Lakini pia wanatunza rasilimali nyingi za hospitali muda wote, kuanzia wanapoingia kazini wanakabidhiana, wakitoka wanakabidhiana vifaa, wanakabidhiana wagonjwa, kila kitu kilichopo makabidhiano yanafanyika na wauguzi. Kwa hiyo ni watunzaji wa kila kitu kilichoko ndani ya hospitali. Lakini wengine pia wamefanya kazi za kihasibu kwenye vituo vyetu ambavyo vina wataalamu wachache, hata zile fedha za papo kwa papo, za bima, za nini, wanazitunza wauguzi wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa kweli kwa utendaji huu tuliona hii siku isipite, pamoja na kwamba waliweza kushiriki kwa uwakilishi kule Iringa, lakini kwa mkoa wa Singida tukasema tupate pia nafasi tuweze kushirikiana nao, tufurahi pamoja, lakini pia tukumbushane majukumu yetu yale ya kila siku. Kama ambavyo wamesema, Baraza la Wauguzi linafanya kazi kubwa katika kuhakikisha linadhibiti maadili yale ambayo kuna baadhi ya wenzetu wanakuwa wanakiuka. Kwa hiyo mara nyingi wanachukua hatua. Kwa hiyo kwa maneno hayo ya utangulizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kushukuru sana.
Tumia kwenye maeneo mengi ambayo kuna uhaba kwa ajili ya kujaza yale mapengo. Kwa mfano, maeneo ambayo hakuna watoa dawa wa famasia tumewatumia wauguzi. Maeneo mengine kwenye maabara wametumika. Lakini muuguzi ndio mtumishi anayekaa na wagonjwa masaa mengi zaidi kuliko mtumishi mwingine yeyote yule. Wauguzi wanafanya kazi nzuri, nawapongeza sana. Japo kuna malalamiko machache ambayo tunayapokea kutoka kwenu. Unajua, unaweza ukafanya mambo mengi mazuri, lakini ukifanya jambo moja tu baya linachafua yale yote mazuri. Na kuna msemo unasema kwamba samaki mmoja akioza wanaoza wote, si ndio? Lakini sisi tunasema samaki mmoja akioza tutamuondoa yule aliye tunamtupa, alafu wengine tunawatumia, si ndio? Kwa hiyo sasa sisi kama wasimamizi wenu tutajitahidi kwamba wale ambao wanaharibu taswira ya uuguzi ambao ni nzuri tunawachukulia hatua zinazostahili ili tuendelee kulinda ile taaluma ya uuguzi, si ndio jamani? Kwa sababu mtu mmoja anaweza kawachafua wote wakati aliyefanya kosa ni mtu mmoja.
Naitwa Joyce Muyenjwa, ni muuguzi mkuu wa manispaa ya Singida.
Ni tukio la kuimarisha au kukiamsha chama cha wauguzi mkoa wa Singida.
Leo hii tunaadhimisha siku ya uuguzi duniani kimkoa, ambapo inafanyikia katika halmashauri yetu ya manispaa ya Singida.
Kwa mujibu wa historia fupi tuliyokuwa nayo,
Siku hii ya leo tumeipokea vizuri vizuri mno, maana inatukumbusha misingi mbalimbali, kanuni, maadili ya taaluma yetu ya uuguzi.
mkoa wa Singida tulikuwa tumeshafutwa katika listi ya mikoa hai kwenye chama cha wauguzi kitaifa.
Kwa hiyo ni siku muhimu sana ambayo inatukumbusha sisi kuweza kutimiza wajibu wetu kwa wananchi vizuri. Siku hii pia tumeipokea vizuri kwa kutoa shukrani zetu nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa katika taaluma yetu ametuboreshea miundombinu, ameajiri wauguzi.
Lakini kwa jitihada ambazo viongozi wa mkoa ambao wamemaliza muda wao, lakini kwa kushirikiana na viongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Singida, tukajitahidi walau kuweza kuhakikisha kwamba chama au mkoa wa Singida hatufutwi moja kwa moja
Kwa hiyo kwetu ni siku ya pekee ambayo pia tunaitumia kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina anaitwa Teresia Ntui, ni muuguzi mfawizi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida.
wa chama cha wauguzi mkoa wa Singida, lakini pia ni mwenyekiti wa chama
Leo tuna maadhimisho kimkoa ya siku ya wauguzi duniani, tukimkumbuka mwanzilishi wetu ambaye ni Florence Nightingale.
hospitali ya rufaa ya mkoa. Nimesema tuambizane machache kama wauguzi wa mkoa, tuna kazi kubwa ya kufanya, na nadhani hii ni mara ya kwanza kufanya maadhimisho ya siku ya uuguzi kimkoa, ambao kwa awamu hii wa mwaka huu tumesema tuangalie manispaa, lakini tutakuwa tuna rotate kila mwaka tunaangalia tunaenda wilaya gani.
Kwa kweli tunawatangazia jamii, wauguzi tunaipenda sana huduma ya kiuguzi na tuko tayari kuhakikisha afya zao zinaboreshwa. Wakiwa na shida wamkimbilie muuguzi wakati wote, kwa sababu sisi usiku na mchana ni jeshi liko kazini kwa ajili ya kuhakikisha afya ya Watanzania inaimarika.
Ni mwanzo mzuri,
Kwa majina anaitwa Daudi Peter,
tumepewa kama mkakifanyie kazi.
Ni muuguzi kutoka hospitali ya Manispaa Singida.
Tumepewa muda wa miezi 6
Leo tunaadhimisha siku ya wauguzi duniani ambayo inafanyika tarehe 12 mwezi wa 5 kila mwaka.
kama sijasahau,
Lakini kwa upande wetu katika mkoa wetu wa Singida tumeadhimisha leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2025.
kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanachama hai kama mkoa wa Singida. Na tunakuwaje wanachama hai?
Tunafurahia sana hii taaluma yetu ya uuguzi kwa sababu lengo ni kuwahudumia wagonjwa vizuri.
Kuwa mwanachama hai unapaswa kuwekwa kwenye check.
Na pia natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuwekea miundombinu mizuri.
Chama kama chama ili kiwe hai kinaendeshwa na michango ya wanachama.
Ametujengea majengo ya kutolea huduma, jengo la EMD na jengo la maternity katika hospitali yetu.
Chama ili kiwe hai ni lazima mwanachama awe hai, ndio chama hicho kinakuwa hai kupitia mkoa husika,
Kwa hiyo tunamwahidi tutaendelea kuhudumia wagonjwa wetu vizuri na kuwapa huduma zilizo njema. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Jina naitwa Msila Juma Mage, ni muuguzi kutoka hospitali ya wilaya ya Manyoni.
ambao tulitoka waraka wa kwenda waraka
Leo ni siku yetu ya kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani, ambapo tuna mwenzi mwanzilishi wetu Nightingale ambaye aliyefanya uuguzi katika huduma kwa hali ya kufanya kazi kwa kutumia taa, kwa sababu miundombinu ilikuwa hamna.
na skimu mzee imepigiwa kelele muda mrefu sana, lakini wanaofanya hivi wote lazima kuwe na kwenye taaluma husika, kuwe na wahusika ambao wanaiongelea. Na kwa taaluma zote, kwa tathmini ambayo imefanyika kwa nchi yetu Tanzania, taaluma zote, taaluma ambayo ina chama ambacho kiko strong,
Lakini tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutuwekea miundombinu mizuri.
ukiachana na vile vyama vya tunasema trade union, vyama vya kitaaluma, chama cha uuguzi kinaongoza kuwa strong Tanzania nzima.
Kwa sasa tunafanya kazi kwa uledi, tunafanya kazi katika vitanda ambavyo hata havituumizi migongo. Lakini ombi letu kubwa, tunaomba kuongezewa wauguzi na wakunga kwa sababu bado hatutoshelezi katika huduma.
Kwa hiyo ustrong huu ni kwamba tunabebwa na baadhi ya mikoa. Kwa ukiangalia sasa hivi kwenye listi mkoa wa Singida tuna wanachama hai wanaofanya kwenye chama.
Tunaomba aongeze ajira ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.